Wakaazi wa eneo la Links Butterfly, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, wanailaumu serikali ya kaunti kwa kuidhinisha ujenzi wa majumba kwenye mkondo wa maji na kuwaathiri mvua inaponyesha. Hatua hiyo wanasema imewaathiri kiafya na kuacha makazi yao yakiwa yamejaa maji huku barabara zikiwa hazipitiki. Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Ndiyo taswira utakayokumbana nayo mtaani Links Butterfly, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Tope na maji yamezagaa kila kona licha ya mvua kukosa kunyesha kwa zaidi ya majuma mawili sasa. Kulingana na wakazi, hatua ya serikali ya kaunti Mombasa kuidhinisha ujenzi wa majumba katika barabara ya Links ndiyo chanzo cha masaibu haya, kwani baadhi ya majumba yamejengwa mahala ambapo mkondo wa maji na mabomba ya kupitishia maji taka yalikuwa na kusababisha wao kutaabika kwa miezi kadhaa sasa.
Maji ya kushuka Naivas, maji ya kushuka Quickmart, yote yanakuja hapa. Hauwezi tembea hapo, magari yanasakama, tutapita vipi na magari? Ukamtuma ukamwita mwenye bodaboda pia hawezi kuja. Ukimwita mwenye tukutuku hataki kuingia. Sasa ni maisha gani haya sisi tunaishi? Na tuko Nyali. Nyali gani? Hii Nyali kweli? Hii si Nyali.
There was a waterway where water was going through. So since it's been built, it has been blocked. We even see sewage water coming out from that Quickmart site, from the road as well, and all those waters come inside the estate.
Ni hali ambayo wakazi hawa wanasema wanahangaika nayo kila mara na sasa wanahofia mchipuko wa magonjwa, baadhi yao wakidai kulazimika kuhama kutokana na ghadhabu hizi. Aidha, wamelaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ujenzi wa majumba ya kisasa na ya kifahari kwenye mkondo wa maji na kugeuka kuwa mwiba kwao.
Tushahama mara mbili, tuwatafuta hizi BNB kwenda kukaa. Nyumba haikaliki, tuacha nyumba, maji yamejaa ndani, tutalala vipi? Maji yamejaa, maji ya kupita kiuno. Tutaishi vipi hapo ndani sisi? Na wadudu na kila kitu ndani sasa yanaingia.
Maji naingia ndani ya nyumba mpaka nifikia hapa. Hiyo ndio shida iko hapa. Na hata kinyesha mvua kidogo tu maji itakuja tu, hatujui maji inatokea wapi.
County government cannot license people to construct expensive building like this without a drainage. Sasa hiyo mimi nashangaa wanajenga namna gani?
Katika msimu huu wa mvua, kaunti ya Mombasa iliathirika pakubwa, hasa makazi na sekta ya uchukuzi. Kulingana na wakazi, ujenzi wa majumba kwenye mikondo ya maji huenda ikatonesha kidonda cha masaibu ya mafuriko kila mvua inaponyesha bila ya mikakati kamili. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.